Ah, shemeji.
Eh, shemeji.
Una tatuu?
Hii sio tatu bwana Ina, tuko tuna kishughuli hapo.
Ndo mpaka tatuu?
Hii na vipi shemeji?
Ah, sema saizi unanoga.
Ushaanza tena mambo yako.
Yaani mpaka dada yako unamkimbiza saizi. Vipi? Ah, wapo.
Yupo dada, mama.
We bado uko hapo?
Mama alikuwa anamsalimia shemeji.
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali?
Asalama tu.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Sijui mwenzangu yupo?
Sheila? Yupo ndani. Sheila? Sheila? Oh, mama. Kuna mgeni wako. Karibu baba.
Asante.
Kosa langu kumpenda, kosa langu kumheshimu. Kama kumpenda kosa, nimekubali sawa, ila si ndo yeye. Kwenye mabonde na milima panda tutashuka wote, si ndo yeye. Maradhi na uzima baby tutakuwa wote, si ndo yeye alisema atanipenda bila kujali chochote. Ona
Hussein, usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Mimi na wewe tulishakubaliana. Sitatoka hapa nyumbani bila posa wala mahari. Nishajua kilichokuleta.
Sheila, unajua ambako unanisubiria huko. Na mimi sijaja hapa kwa sababu ya kuendesha maneno ya kuja hapa kwa ajili ya lakini kubali mama yangu kuoa. Tunaondoka mimi na wewe kutoka hapa. Siku hizi huu mchongo tukishaumaliza tunakuoa kabisa.
Hussein, usiendelee kuniletea drama zako hapa. Umeanza kunidanganya tangu nikiwa binti. Mpaka nimezaa mtoto yule pale, ana umri gani sasa hivi? Kila siku wewe ni kunidanganya tu, kila siku wewe ni kunidanganya tu. Mimi nishachoka bwana.
Sasa unaniambia nisubiri. Ushaanza kupoteza imani na mimi. Mimi ninaenda kukuoa. Na ni juzi tu nimetoka kuongea na wazee wangu. Tumeshaweka kikao, tumeshapanga taratibu zote za nini kufuata. Ili nikuoe. Sasa leo umefika siku ya siku unataka kunitia mushkil tena. Mimi naelewa sasa. Wewe nikubalini tu nimalize tu. Huu mchongo ukitiki mama yangu atakuwa utafurahi.
Ili swala mimi nahisi nilikabidhi kwa mama kwa sababu mimi nishakuchoka. Labda mama anaweza kakuelewa. Mama!
Abe.
Mimi huyu kashaanza kuniletea drama zake zile zile za kila siku. Mimi nahisi wewe kama mzazi uliamua hili, maana mimi nishamchoka kabisa.
Lakini nakumbuka Sheila nishasemaga hizi habari natakaga mmalize wenyewe. Unakumbuka lakini nilishai kukuambia eh? Haya baba, mmeshinda kuelewana?
Sio hivyo mama. Nahisi tu mama yangu ameshindwa kuelewa kidogo jambo la kuelewa sana. Mimi na binti yangu. Na siku hizi siku kidogo tu. Nishamaliza.
Imeshafika sehemu mtoto wangu sasa anachukuliwa kidogo. Yaani imekuwa kama ni kitu cha kutumia. Yaani unaenda unatumia then kinarudi, unatumia kinarudi. Baba, mimi ni mzazi. Naumia. Yaani kwanza ninapomwona binti yangu yuko hapa naumia. Na kitendo kinachoniuma ni kwa sababu baba yao hayupo. Kwa hiyo unapoona mimi nimenyamaza, sio kwamba umeona kwamba mimi unavyokuja unavyofanya hivi mimi ukaona mimi nafurahia. Nadhani hata Sheila huwa kama mnakaa mnaongea, mimi naumia. Leo unakuja unaniambia tena umchukue kidogo. Yaani tena umchukue kidogo. Yaani mimi najua labda umekuja leo umesema mmeshindwana, labda kuna kitu kipya umekuja nacho. Unaambia tena umchukue kidogo, umekaa jana na wazazi wako. Hivyo nadhani mimi najisikiaje?
Yaani mama sina kinaini. Na sijaja kumtoa mama wangu. Yaani mama sina kinaini. Na sijaja kupoteza. Na nia thabiti ya kumuoa kabisa Sheila awe mke wangu. Lakini tu mambo yanaendelea. Na nikishamaliza hili nakuja kutoa Mwenyewe lazima niwe na mwenzangu. Ni siku mbili tu mamangu, mambo mengine yote yatakuwa vizuri.
Mimi ni mzazi, mimi ni mama. Mimi ni mzazi, ni mama. Yaani mtu anachezea tu binti yangu nampanda anarudi, yaani hivi uje upate mtoto wa kike alafu utajua maumivu ambayo mimi nayapata.
Amekuwaje nauliza
Sasa mimi sijui kitu gani ambacho nataka tena kunielezea sasa hivi kwamba umchukue si siku mbili si siku tatu.
amebadilika, nini kimemfika?
Mimi Hussein, hili swala nikwambie tu kwamba naona kama mmeshindwana Sheila, hata mimi binafsi siliwezi. Hebu nenda kakaa, ukifika mwafaka rudi kwangu ukiwa na mwafaka kamili. Sawa baba? Ukiwa na mwafaka kamili na familia yako rudi. Kitendo cha kwambia unamchukua binti yangu uende naye urudi, hapana. Mimi yani naomba niliache.